Hali ya ndege kuruka na kutua hapa imeongezeka. Sasa kama kwa ndege ndogo ambayo inachukua abiria 13 inaweza kuleta abiria zaidi ya 3,000 kwa mwezi na gharama ya nauli ni kubwa. Kwa hiyo inaweza katupa picha halisi kwamba Bombardier ambayo inachukua abiria 70 inaweza na nauli yake ikawa chini. Kwa hiyo uwezekano wa kuwa na abiria wengi zaidi ni kubwa zaidi, kwa sababu kwa kipindi cha miaka 3 hiki kuna mabadiliko makubwa sana ya hali ya matumizi ya kiwanja cha ndege, kwa maana abiria wameongezeka, kadhalika pia hata movement za ndege zimeongezeka. Lakini sambamba na hilo, tumeweza kuona pale pembeni kuna jengo, ukarabati unaendelea. Lile ni jengo kubwa la abiria na ni katika maandalizi na ni moja ya makubaliano ya wakuu wetu watatu wa taasisi kwamba lazima tuwe na jengo kubwa la abiria ili kuweza kubeba abiria walio wengi watakao kuja kwa kutumia ndege ya Bombardier Q400. Kwa hiyo kwa sasa lile jengo linaendelea na ujenzi na abiria kwa sasa wanatumia jengo la pembeni ambalo nalo limejengwa kwa ajili ya kusaidia watu wanaokuja kusindikiza au kupokea, la ambalo baadaye litatumika kwa ajili hii. Lakini kwa sasa matumizi yake kwa muda huu, wakati jengo la abiria linajengwa, linatumika lile kwa ajili ya kuhudumia hao abiria. Baadaye itarudi kwenye matumizi yake ya kawaida kwamba unakuja kupokea au unakuja kusindikiza, lakini patakuwa na mgahawa kuwezesha kupata chai, kupata soda wakati unasubiria hapo. Bombardier tulikuwa natamani ianze hata sasa hivi kutua, lakini kwa masuala ya kiusalama lazima tuhakikishe kwamba kila kitu kinachotakiwa kuwepo kwa ajili ya kusaidia ndege itue salama na iruke salama iwe imeshakamilika kufuatia makubaliano ya wakuu watatu wa taasisi. Kwa sasa hivi siwezi nikalijibia hilo, lakini kadri ukarabati unavyoendelea na maandalizi ya kuruhusu ndege kubwa kutua, mara utakapokamilika basi mtapata taarifa kwa ajili ya ujio wa ndege kubwa. Lakini labda nikujibu kwamba muunganiko wa utalii na kiwanja cha ndege. Viwanja vya ndege kokote duniani ni entry point, kwamba huwezi ukasafiri kutoka Ulaya kwa basi, sijui utaunganishaje utoke Ulaya kwa mabasi, nafikiri utafika huko unakokwenda kama ni Afrika labda miaka 3 4 ijayo. Lakini sasa usafiri wa haraka, salama na mzuri zaidi ni usafiri wa ndege. Kwa maana kama kwa ndege hizi ndogo tumepata abiria wengi, hata kwa ndege kubwa abiria watakuwa wengi zaidi. Lakini pia hili ni lango la utalii. Mtu hawezi akatoka Ulaya amechoka alafu bado asafiri kwa mwendo mrefu barabarani, kuna riski nyingine kwa ajili ya kuja kutembea. Wengi wanaotua hapa ni watalii, ni wanazuoni na wananchi wa kawaida wanatumia hiki kiwanja. Kwa hiyo kuna connection kubwa kati ya viwanja vya ndege na utalii, na sisi tunahusika pia kutangaza utalii kwa namna kwamba tunaandaa mazingira mazuri, mazingira rafiki kwa ajili ya kuwezesha kuwasaidia watalii watue hapa kwa usalama, waondoke hapa kwa usalama pasipo kuchoka.